La Spoti na Lulu FM, mabao na ushindi.
Turning inside, is he gonna let Blyson? He scored! Good work!
Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni kiungo wakati Elvis Baya. Na shirikisho la riadha la Kenya AK limeteuliwa kuwania taji la shirikisho bora la mwanachama wa shirikisho la riadha duniani WA almaarufu Member Federation Award kwa ufanisi wa kuandaa mbio za Kip Keino Classic mnamo Oktoba tarehe 3. Riadha hizo zilikuwa sehemu ya mbio za dunia za mabara World Athletics Continental Tour na zilifanyika katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. AK itashindana na mashirikisho matano mengine wanachama wa WA kwenye tuzo hizo, ambapo mshindi atatangazwa rasmi mitandaoni mnamo Disemba tarehe 5. Na kwingineko ni kwamba kiungo wa zamani wa Barcelona na Liverpool Javier Mascherano amestaafu rasmi kwenye ulingo wa soka. Hadi alipoifikia hatua hiyo, nyota huyo mwenye umri wa miaka 36 alikuwa akichezea kikosi cha Estudiantes katika taifa la Argentina. Katika enzi za ubora wake uwanjani, Mascherano alinyanyua mataji ya klabu bingwa Ulaya mara mbili na makombe matano ya ligi kuu ya Hispania La Liga. Na katika mitanange ya UEFA Nations League ni kwamba Andorra wakiwa katika dimba la nyumbani walilalia kichapo cha magoli 5-0 dhidi ya Latvia, nao Ufaransa wakipata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya mgeni Sweden. Uspanyola wakiwa wenyeji waliandikisha ushindi mnono wa magoli 6-0 dhidi ya Ujerumani, nao Montenegro wakiwafunga magoli 4-0 Cyprus. Malta walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya visiwa vya Faro, nao Gibraltar wakitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Liechtenstein. Luxembourg wenyewe walazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Azerbaijan, nao Croatia wakiandikisha kipigo cha magoli 3-2 dhidi ya Ureno. Na nikitamatisha ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Manchester City na Liverpool Mario Balotelli amefanya mazungumzo na timu ya championi ya Barnsley. Muitaliano huyo mwenye umri wa miaka 30 yuko huru baada ya mkataba wake na Brescia kusitishwa kufuatia kukosa mazoezi. Chelsea wanataka kusaini mkataba wa kiungo wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 17 badala ya kiungo wa kati wa West Ham Declan Rice ambaye ana umri wa miaka 21. Meneja Pep Guardiola bado hajaamua kuhusu hali yake ya baadaye katika klabu ya Manchester City. Mkataba wake na klabu hiyo unaisha msimu huu mwaka 2020 mwaka 2021. Na kufikia hapo na kunja jamvi la Tama la Spoti, zidi kuniita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la Spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.